Yanawauma. Mauaji mmeojiweka madarakani kumuua John Pombe Magufuli kwanza, rais kwanza mmoja, linawauma familia yake mpaka kesho, mpaka Mwenyezi Mungu atakapokuja. Ana mke na watoto ule marehemu Magufuli, John Pombe Magufuli. Nilikuwa ni rais wa wanyonge, wa bodaboda, alikuwa ni rais yao. Lakini ulichokifanya, mmekatisha uhai wake, si ndio?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. E bwana, kabla tujaanza video yetu, kwanza nataka niwaombe kitu kimoja. Ile akaunti kubwa imefungwa, kuanzia sasa hivi tutaanza kutumia hii account, so usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Kingine nataka kuambia kwanza, Ramadhan Karim. Tunaanza Ramadhan tarehe 18 mwezi huu wa pili. So tunafurahi sana, tutakuwa na giveaway guys, tutajaribu kusaidia watu kama Mwenyezi Mungu akikubali inshallah. Usisahau kushare hii video na kusubscribe. So twende kwenye video yetu. Video yetu ya leo, Rachel Dangwa anadai kwamba aliyemuua Magufuli ni Samia na mwanaye, kwa sababu wao ndo wametumia njia ya kubaki na yale madaraka ili wamtoe Magufuli, kwa sababu Magufuli alikuwa ni mtu anapendwa na watu wote.
Wao wanaumia, Samia anaumia anapomtukana na muma yanamnyongoneka, Abdul anachanganyikiwa. Oh, jamani, mtukana baba yangu jamani, ananitukana pila na naye ndio nyie, ayo yanawauma. Mauaji mmeojiweka madarakani kumuua John Pombe Magufuli kwanza, rais kwanza mmoja, linawauma familia yake mpaka kesho, mpaka Mwenyezi Mungu atakapokuja. Ana mke na watoto ule marehemu Magufuli, John Pombe Magufuli. Nilikuwa ni rais wa wanyonge, wa bodaboda, bajaji, ya vitu gani, ya washona, ya shona suruali, macherehani, wakata nywele, wote alikuwa ni rais yao. Lakini ulichokifanya, mmekatisha uhai wake, si ndio? Mmekatisha uhai wake. Wewe inakuuma au nyewe inawauma? Samia inawauma nyewe kuwatukana. Na bado toka amejiingia madarakani, Abdul umetoa amri watu wauawe ngapi? Watekwa ngapi na wauawe? Mamilioni ya maraki ya watu. Hayo yote haikuumi. Mmepoteza watoto wa watu, mmewaua na mmewazika wenyewe. Mamilioni ya maraki ya watu hayawaumi. Kwamba Rachel anawaumiza sana kuwatukana. Mimi nawatukana, mimi nawapasha, nawaambia life. Mbwa nye kabisa, takataka. Unajaribu, of course unajaribu sana. Umetuma watu wa nje sana, wengi sana wanifuatilie, wamtafute Rachel Dangwa kutoka Marekani sana tu. Na bado unasema kwamba utatumia nguvu zako zote, natumia nguvu zangu zote mpaka nimpate Rachel Dangwa. Kunipata mimi huyu mpaka unaingia kaburini abadan na kuapia. Nitakupata wewe Abduli tena sekunde. Tena sekunde, mpata Samia tena sekunde. Look you are back motherfucker. Lakini kulipata mimi Rachel D. Yani luka galagala bingilita palagala jinguluka. Yani fanyu onga vovote matilo ni matilo. Kunipata Rachel Dangwa mimi ni never. Hunipati hata kwa dawa. Hunipati hata kwa dawa. Uje Japan unitafute. Umekuja mara ngapi? Na kungoja. Na kungoja tena ukija niambie kabisa. Waambie bwana zako kwamba mwambie Rachel niko Japan namtafuta na mimi nitakuja nikutafute, niambie uko sehemu gani, nitakufuata ulipo. Nitakufuata ulipo na watu wangu tutakufuata ulipo. Yaani unavyonitafuta mimi Abdul, na mimi ndo nakutafuta vile vile. Mama yako anavyonitafuta mimi ndo namtafuta vile vile. Na sio mimi tu, Watanganyika wote ndivyo wanawatafuta vile vile. Yaani nyewe watu wote mlioua hayawaingii kichwani. Hamjisikii vibaya? Wanasema hivi, mtoto akililia wembe mpe, tusije tukalaumiana.
Nasemaga siku zote kinga ni bora kuliko nini? Tiba. Ni bora kama ni maongezi vitu mapema kuliko kusubiri it's too late. Too late mtu anaweza kulaumu, jamani, ningejua, ningejua ni bora ningefanya hivi. Ningejua ni bora fanya kuliko baki unasema ningejua. Ningejua. Kinga ni bora kuliko tiba.
Katika mtu wa chini mpaka mtu wa juu. So ni mtu ambaye watu wote walikuwa wanafurahia maisha yake alivyokuwa anavyoishi na wananchi wake. Ni kiongozi ambaye anaelewa nani ana shida na nani hana shida, sio kama Samia sasa hivi anavyoishi na wananchi ambao watu wengi wanalalamika, watu wanapiga kelele, watu wanapiga vita kwa sababu ya uongozi wake. So aliongea maneno mengi, maneno hayo, lakini kikweli tukiasikiliza sometime inaweza kawa ni ukweli, kwa sababu mmemwona Magufuli alikuwa anatembea na gari lake, anaenda mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, kijiji kwa kijiji, kwenda kuongelea kuhusu wananchi na kusimamisha gari yake na kuambia kila mtu aongee shida yake. Magufuli mlimwona alikuwa anasimamisha gari na anaambia watu, haya ulizeni kuna shida gani mko nao. Wengine anakuambia bana, nimechukuliwa kiwanja changu. Kuna mwingine anakuambia bana, natafuta haki ya mume wangu aliyokufa. Kuna mwingine anakuambia kuna kesi yangu iko mahakama. Kesi zilikuwa ziko nyingi sana, na Magufuli alikuwa anajaribu 100% kuzitatua. Kwa kila mtu atakavyomfuata ndivyo alivyokuwa anavyotatua makosa yake na shida zake. Kwa kweli hakuna mtu mkamilifu katika dunia hii. Kila mtu ana makosa yake, ana mapungufu yake, lakini alikuwa ni kiongozi ambaye wananchi akiwa amesimama na wananchi, alikuwa anaonyesha kweli anajisikia uchungu wa kuona mwananchi yoyote anayelalamika kuhusu maisha yake ya kawaida. Niliwahi ona ile video nyingine, kama mnawahi kukumbuka, kulikuwa kuna mama mmoja alikuwa anagaragara chini na alikuwa analia, alikuwa anadai kwamba amedhulumiwa kiwanja cha urithi wa mume wake na hataki kurudishiwa. Alifanyaje? Alimpa kile kiwanja pale pale, alimwita mwanasheria akaambia mpeni kiwanja chake sasa hivi na kisainiwe sasa hivi na kizungushwe. Hakuna habari ya kwenda mahakama, sijui habari ya kwenda wapi. Anasema alikuwa anakifuatilia hicho kiwanja karibia miaka 10. Walikuwa wanamzungusha kesi inaambiwa mwezi ujao, mwaka ujao, tarehe fulani, sijui nini, lakini ile siku yule mama alibahatika kwa muda huo huo. Sasa ni viongozi ambao tunawahitaji sana, lakini unajua wanasemaga kizuri hakidumu. Ukiona chochote ni kizuri, unajua hakidumu, kinaondokaga. Kwa mfano kama Magufuli angekaa miaka 10 katika Tanganyika, uongozi wake kulikuwa kuna mabadiliko mengi sana, kungekuwa na utajiri mkubwa sana ndani ya Tanganyika. Sio kama sasa hivi tuliposimama tunauza mpaka dhahabu za reserve, tunauza vitu vingi, bandari, sijui nini, kila kitu sasa hivi kipo sokoni, vingine vishauzwa, vingine vipo kwenye mnada vinasubiriwa nani atajitokeza atakuja kununua. So hivyo vitu vyote vingekuwa is total different, asingefanya hivyo, lakini yashatokea, tutafanya nini? Lakini hapo sasa hivi tulipo ndio kipindi tunatakiwa tufungue midomo yetu tuanze kuongelea mambo kama hayo, vipi tutayasimamisha. Kwa kweli Magufuli alikuwa ni kiongozi wa kila mtu. Alikuwa haangalii dini, alikuwa haangalii rangi, alikuwa haangalii tabaka, alikuwa haangalii chama, alikuwa haangalii chochote. Alikuwa anachukulia wale Watanganyika wote ni mtu huyu mmoja. Yaani hana ule kuwatofautisha, sijui huyu ni chama fulani au huyu ni dini fulani au huyu ni hivi au huyu ni hivi. Hapana. Yaani wale wote alikuwa anachukulia kama ni wananchi wangu. Na always kiongozi ukiwa na upendo kwa wananchi wako, ndipo wananchi nao wanakupenda maradufu kadiria unavyowapenda. Lakini ukiwa kiongozi una ubinafsi, ndipo wananchi nao wanaona kama huyu kiongozi hayupo sahihi na sisi hatuwezi kukubali kuishi na yeye kwa staili hii. Ndipo kunaanza zile vurugu, mvutano, kelele, maneno kila sehemu yanajiri katika dunia. Ndio maana ule uongozi wa ule mtu unakuwa una upande fulani, una base. Na always ukiwa na uongozi wako usibase upande mmoja. Kwa mfano kama makocha wa mpira, kwa mfano kocha wa mpira akiwa katika ile team akipenda mchezaji mmoja sana anamsogeza karibu wake, wale wachezaji wengine wote wanaanza kuchukia. Ndio maana always kocha anakuwa yuko fair kwa wachezaji wote, yani kuanzia goalkeeper mpaka striker wote anakuwa na wako sawa. Waliokuwa wanacheza na wale wako reserve wote wanakuwa wako sawa.
Wale wanaocheza na wale watakuwa wako backbench wote wako sawa. Yani anawatreat kama wachezaji wake wote wako sawa. Hawezi sema bana huyu ni bora, huyu ndo mchezaji wangu ambaye ni namba moja ndo nampenda. Hapana, kila wakati anachukulia wachezaji wake wote wako sawa. Ndio maana inatakiwa na nchi kama ni rais wachukulie watu wote wako sawa, just treat them as equal, sio unasukuma huyu hivi na huyu unamsogeza kwa hivi. Hizo ndo zinaleta utafaruku katika nchi nyingi sana sasa hivi zinakuwa zina hayo matatizo. E bwana, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Nawaambia Ramadhan Karim, tunaanza Ramadhan tarehe 18 mwezi wa pili, so tutakuwa na giveaway guys ya iftari, Mwenyezi Mungu akipenda inshallah. See you next video guys, bye bye.